Jambo lako kama hujui majina ya mtu ya mama yake mzazi, jina la baba halina nguvu, kwa sababu baba anaweza akawa akazingiziwa mtoto, lakini jina la mama ndo lenye nguvu kwenye mambo.
Mm. Okay.
Mhm. Lakini ukijaribu kumuuliza jina la mama yake lazima akuulize wewe, muulizie mama yake wa nini,
Mhm. Mm.
akutajii. Kwa hiyo sana sasa linaenda kwa kitaalamu, lakini tena kipengele kingine inatakiwa yule juu chini aongee, ataje jina la mama yake, ili hata kama uko Msumbiji anavyoenda kumfanyia dawa, dawa ifanyeje, ifanye kazi.
Mm.
Ikawa songo mbingo songo mbingo songo mbingo pale ndani, ndo watu washati ya timu, hakuna anayesogeza mguu wala nyayo.
Mhm. Mm.
Na sasa pale kinachokuja kutokea, nataka kumchukua waondoke naye huko Tanga akatembee. Kwa maanake pia kumtoa pale ndani tena, wale mashoga zake wakimtoa pale ndani, hiyo nayo ni zahama nyingine.
Mgonjwa wao. Mm.
Yaani wakishamtoa tena pale kuja kufanikiwa kufanya jambo letu tena pale ni zahama nyingine. Basi pale ndani vitu vikawa vinagongana.
Mhm.
Wale waliokuja yani ni wale watu wenye ushirikina ushirikina, kama waliokuja Watanga ni washirikina kweli.
Mhm.
Umeona?
Ndio.
Basi sasa ikawa hapo kama ni kumtega bibi kwenye hadithi aongee, mama yake anaitwa nani, sijui nini.
Mm. Mm.
Sasa nikawa namtuma, nikamwambia yule si bibi yako, kaa naye, piga naye story pale, akuiteite mume, fanya utavyofanya mpaka ujue wewe naye mama yake alikuwa anaitwa nani.
Mm. Mm.
Lakini bibi hataji, yule akabidi apange safari aende Msumbiji. Kaenda Msumbiji, ilikuwa siku ya Jumanne.
Mm.
Ile ile siku alioenda Msumbiji, na wenyewe wanataka waende Tanga.
Mhm.
Nikawaambia jamani, operation mtu ameenda kama mara mbili, ameenda mara moja kuangaliwa kidonda, akaambiwa zile nyuzi zitapotea mle mle ndani, sio za kutoa. Mnataka musafiri mwende naye Tanga. Haya, hapo kone alikoshona kone mshona pakifumuka mtalalamika.
Mm.
Kuna mtaalamu wetu lazima akamwangalie, ateleze chooni avunjike mbavu.
Mhm. Mm.
Mambo ya Kiswahili hayo.
Mm.
Basi bwana, kwani wanazuilika?
Wamechachamaa,
Hawazuiliki tena, hawataki. Yaani sio kwamba ni watu wanaotaka ruhusa au wanafanyaje au wanataka hela sio ya kufanya nauli. Swala lao walishakaa chini, walishalipanga, lishaenda, wanaenda kwa mtaalamu.
wamejipanga.
Mhm. Yule kafika kule, kaulizwa picha alifanikiwa kubeba.
Mm.
Na mama mkwe tena ndo kaenda wapi huko Tanga.
Mm.
Kufika huko Tanga sisi tunawasiliana kama kawaida. Pale wamebaki ndugu zake wawili, kaja kuchukuliwa na wale mashoga zake wa Tanga.
Mm.
Niona bwana. Kufika huko Tanga swala limefanyika. Nikamwambia, "Hey mama vipi?" Akasema kuna shida mwanangu, kuna mtu anataka kunitoa kafara.
Huyo bibi sasa, mama mkwe.
Ehe, ananiambia mie. Mganga alivyotueleza kuna mtu anataka kutoa kafara na nina siku 7. Alivyosema nina siku 7.
Mhm.
Nimtafutie hela kiasi fulani, nitafutie kafara la mnyama fulani, nipeleke dawa ifanyike. Tena amesema dawa inatakiwa ifanyike huku huku niliko kwa sababu inaonekana ndio tatizo lilipo.
Mhm.
Nikamwambia mama, nimeshachoka hizo changamoto. Leo waganga, kesho hivi, leo waganga, kesho hivi, leo tena wewe unaniambia wewe mganga anatakiwa aje afanyike tiba nyumbani kwako. Kama mnataka mfanyie tiba basi muende Mwanza.
Mm.
Kwa sababu huku tu ni nyumba za watu za kupanga. Sasa nataka kukuchukua msukule mwenye ile jengo tunaloishi au kwa sababu hapa sio kwetu wote wapangaji sisi.
Mhm. Mm.
Haya, nimekuelewa, nitakujulisha. Na mwanangu kule ndo naambiwa kwamba naye anaambiwa kwamba nini yule anatakiwa apate majina yake, kipatikane kimvuli chake, nyayo, na akashafika Msumbiji, hivyo vitu hajaagizwa akiwa huku.
Asa.
Umeona?
Aha.
Nikamwambia hapa hamna namna, rudi.
Mm.
Na akasema sasa ngoja nirudi, hivyo vitu tutafanya tukiwa huko huko. Ile jioni anakuja kufika yule bibi karudi na mashoga zake na mtaalamu juu.
Mm. Wako nyumbani.
Yaani mimi narudi kazi kwa sababu simu zilikuwa zinapigwa nyingi, lakini nilikuwa niko busy kwenye harakati zangu na nilikuwa nashughulikia pia kwa safari ambayo nilikuwa natakiwa niende Marekani kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo ambao ningekuja ku nini huku South Africa.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa niko busy busy kweli, simu anapiga piga msichana, nikajua hizo kero zake si ashani, yaani nishajua, ananiambia kwamba oh, wanachezea kitu fulani hawa, mara wanafanya hivi, dada usije ukaniuliza, mara ndugu zako hivi hivi na vile, mara vyakula wanamwaga, sijui wanafanyaje, usije ukaniuliza kitu fulani kilikuwepo vipi.
Mm.
Mimi nikajua ndio kero hizo hizo, kumbe bwana wamekuja na mtu mwingine, wamekuja na mama pande la mama, unajua pande la mama.
Okay. Ndo mganga wao.
Ndo mganga wao kapaka hina, yani mnahisi kachovya, yani kile kiganja chote kakichovya kwenye kopo la hina,
Eh, bwana.
kajichubua hivyo baba yangu, kama yani kajichubua macho mekundu, kope hana hata moja, kaweka kope zipo kama ufagio wa mchawi, kope ndefu zile, yani mshangingi wa maana.
Mm. Lakini ndio mtaalamu.
Ndo mtaalamu mwenyewe. Nimefika pale kumsalimia na kumsalimia, kanikata jicho, ila hajapokea salamu yangu.
Mm-mm.
Nikaona leo
Umeyakanyaga.
nikaenda chumbani kwa Aziza, nikamwambia Aziza, mbona hujaniambia? Akaniambia ningekuambia wewe usingerudi.
Mm.
Ehe, vipi? Safi. Wenyewe wapo wanasema tuna siku 7 sasa. Ana ile kusema kupandisha mashetani unaijua?
Mm.
Na ikaanguka chini na garagara. Sasa hizo kumbuka mtoto yuko njiani naye anarudi kwa ajili ya kuja kuchukua hivyo vitu sasa. Unyayo, kimvuli kile si kinachora, unajua hiyo michezo ya Kiswahili. Mtu anakungoja umesimama kwenye kimvuli kile cha mbalamwezi, tena na kimvuli cha jua.
Yapo. Yaani kivuli mtu anachukuaje chukuaje?
Kimvuli cha mtu watu wanakuaga, hey, umeona ukisimama kwenye mbalamwezi usiku
Mm.
mtu anachora kile kimvuli, wewe umesimama labda umeangalia kule anakichora chini, wewe si utaondoka pale, lakini ule mchoro wa kimvuli kitabaki pale.
Mhm.
Anazoa ule udongo wa katikati ya kile ile yani ile frame aloichora.
Ah, ni kama pale kivuli si kinakuwa kina shedi chini. Kwa hiyo anachukua ule udongo, ile michanga.
Ehe.
Ah.
Sasa na yule utamchukua vipi kimvuli na kati ndani hamna udongo?
Mhm.
Yaani juu chini lazima ule umtoe nje.
Mhm.
Umeshaona?
Mhm.
Na mtaalamu toka mimi nilivyoingia pale mashetani ndio yamepanda.
Ashikiki.
Mashetani na sasa ubaya anaongea vitu vile vile.
Mm.
Mbaya fulani ananitajia jina, mbaya Zahara.
Mhm.
Mbaya Zahara atawamaliza.
Eh, bwana. Akwepeshi, akwepeshi.
Anaongea pale akwepesha, yani anaongea vile vile, unajua vile vile.
Na watu wote wanasikia.
Na watu wanasikia, watu wanasikia, lakini mimi sinapuuza, naona ndio mambo yao.
Mm.
Na watu wengine wanaona wachonganishi.
Mm.
Yaani anachukulia tu mchonganishi.
Ah, kwa sababu wanaamini kwamba kama akikuwa mbaya Zahara, kwa nini anahangaika naye analipia huko mahospitali manini, gharama zote.
Ehe, umeona sasa? Watu wanaona huyu mchonganishi alokuja na mashetani yake, huyu anachonganisha.
Mm. Mm.
Basi atulii. Mimi kafika sehemu nikamwambia mama, mimi fujo hizi ndani kwangu sizitaki, ndio maana nilikwambia kama mambo yako ya tiba ungeenda kufanyia Mwanza.
Mm. Mm.
Ah, mwanae mtoto wake fulani kabakisha siku fulani amtoe huyu kafara. Sasa akaniama mimi, akamrudia kweli mtoto.
Mm.
Watu wanashangaa kafara tena. Ndani ya siku 7 huyo afiki.
Mhm.
Lazima ipatikane kafara ya ng'ombe, ipatikane sijui kafara vitu gani. Akawa anaongeongea sasa, mimi kashanitaharakisha kwenye akili yangu tayari nishapata hasira, si nasikia naye hasira.
Mm.
Basi mimi nasikiliza tu, lakini zile kelele mimi nachotaka ni kama vipi mumtoe mkamtafutie sehemu ya kulala, ili pia kuondoa taharuki kwenye familia yangu.
Mm.
Na mwanangu kweli naye anafika. Alipofika akaanza kumnyoshea kidole. Nipo pale chini na garagara vile vile, lakini nanyosha kidole kabisa, ninamsonta mtu huyu.
Mhm.
Huyu anataka kumtoa bibi yake kafara.
Mm.
Na akashaambiwa mtoe na mdogo wake, anaongea pale.
Mm.
Wengine wanaamini kile kitu, hasa hao upande walioenda kwa waliomchukua mpaka wameenda naye kwa mtaalamu, wamefanyaje, wanaamini kile kitu. Lakini wale watu upande wangu mimi kuanzia wakina nani wakina nani kama design fulani hivyo wanaona sio kweli hivi vitu wanavyoviongea. Lakini Aziza, mie mume wake Aziza alikuwepo, yule mwanangu alikuwepo, msichana wa kazi, ndio tunajua ukweli upo vipi.
Mhm.
Basi pale akaja akakaa sawa. Usiku ule ule nakwambia watu wameenda kununua mkaa, mkaa unawekwa kwenye jiko la umeme, unakolezwa kwenye jiko la umeme.
Acha bwana, mradi tu wake,
Chetezo kiko wapi? Nakwambia chetezo sufuria, watu wameanza kulipua dawa mle ndani.
choma sana dawa.
Choma sana dawa, nakwambia hudi nyumba inanuka mpaka alamu ya moshi inagonga.
Mhm.
Walinzi wanakuja kuuliza, vipi, mbona alamu ya moto inagonga ndani kwenu?
Mm.
Wanavukisha moshi, si pale juu pana sensa, moshi ukiwa mwingi swala linazidi kuwa zito. Basi mimi nikamwambia hili swala wewe naona lisha kushinda na uko mbeleni hapa litakuja litokee matatizo. Umeona?
Ndio.
Nikamwambia mama mkwe, dawa zako zilishafanyika, mimi nataka niwatoe. Usiku si mnapenda mambo ya taarabu. Anakokesha mzee Yusufu mambo ya mwambao, si mnataka nyie wa mama eh. Twendeni.
Wale wenzake sasa, mgonjwa mnamwacha.
Ah, mgonjwa naye anasema mimi nataka kwenda, sigari ilipo. Na wenyewe wanamwambia ukikaa nyumbani ndio utakufa, basi wanamtekaeka na yule anataka kwenda. Bana, ilikuwa kweli ni usiku wa taarabu, si unajua yale mambo usiku wa taarabu. Tukamtoa nyufu kweni. Yaani mimi target yangu kwa kwamba
Na watu wa Tanga tena wapenda mambo ya mipasho, mwambao, taarabu.
Ilikuwa ni kile kipindi ambacho mzee Yusuf anarudi tena kufanya mziki baada ya kusema sijui afanye mziki. Ilikuwa ni kile kipindi anaanza amerudi kufanya mziki. Si alikuwa kashaacha kufanya mziki.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna amsha za mzee Yusuf ile kurudi tena kwenye nini? Kwenye tahara, kwenye kuimba.
Okay.
Na mimi target yangu ilikuwa ni sehemu ambako yule watasimama, kivuli tunakipata, nyayo na mzoa yule hatusumbui shughuli yake mara moja.
Kwa ukawa umetumia udhaifu wao.
Basi kweli tukatoka tukaenda, kwa sababu ile shule ilikuwa inafanyika ufukwe fulani hapa mjini. Tulivyoenda pale ilikuwa kama sio ni show ya kwanza baada ya kurudi. Inaweza ikawa ilikuwepo ya pili au ya tatu.
Mmoja wapo.
Ehe. Basi wakaenda wakanunua nguo zao zenyewe za kung'aang'aa. Twendeni tukakumbushie, twendeni. Tumefika kule, huyu kakaa wanakunywa maji, wanafanyaje, wengine wanasimama, wenyewe wamekaa zao VIP ufukweni pale kwenye viti viti. Namwambia mwanangu, kazi hiyo, kivuli hicho hapo kinaonekana.